Ili mradi huu ufanikiwe, ni muhimu wadau kushiriki kikamilifu katika mradi huu. Niendelee kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zinazotekelezwa mradi kutoa ushirikiano kwa timu za utekelezaji wa mradi. Aidha, taasisi zinazofanya kazi karibu na mradi zikiwemo NIDA, NEMC, Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, vyuo vya ardhi na taasisi nyingine zote kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza mradi. Aidha, nawaagiza wakurugenzi wa halmashauri nchini katika kipindi hiki cha maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024-2025 watenge fedha kwa ajili ya sekta ya ardhi ili kuendeleza utekelezaji wa mradi katika maeneo yale ambayo mradi haujaweza kufika. Vile vile, wataalamu wa sekta ya ardhi washirikiane na viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuwapa wananchi elimu kuhusu masuala ya ardhi na hususan taarifa za utekelezaji wa mradi huu.
Mradi umelenga kujenga ofisi za ardhi katika mikoa 25 ukiacha mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ile ofisi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa ndio ofisi ya Wizara ya Ardhi inatumika na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Ofisi hizi zitazingatia mahitaji ya mfumo unaojengwa wa kielektroniki wa usimamizi wa ardhi nchini. Ujenzi huu pia unakwenda sambamba na ujenzi wa madarasa kwa maana ya lecture theaters mawili katika chuo cha ardhi Tabora na mawili katika chuo cha ardhi Morogoro. Usalama wa miliki usipokuwepo, basi migogoro mingi ya ardhi nchini itaendelea. Kwa hivyo mradi huu unakwenda katika kile chanzo ambacho kinasababisha migogoro mingi kuwepo, unaweka ule usalama wa miliki, lakini pia vile vile unaboresha matumizi ya ardhi, kwa maana mpango wa matumizi ya ardhi vijijini. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo mradi huu unakwenda kutekeleza, na hii kwa kiasi kikubwa inakwenda kuondoa ile migogoro ambayo tumekuwa tukiiona ya wakulima na wafugaji, lakini ya matumizi ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Mwaka huu wa fedha 2023/24, Wizara kupitia mradi huu imelenga kukamilisha urasimishaji wa makazi 500,000, ambapo kati ya hayo makazi 100,000 yatarasimishwa kwa kutumia watumishi wa umma na makazi 400,000 kupitia makampuni binafsi ya upangaji na upimaji.
Ardhi ni nyenzo kuu ya uzalishaji na ardhi ni maisha, na kwa Watanzania sisi ardhi ni mtaji namba moja ambao mwananchi anakuwa nao. Umilikishaji wa ardhi una faida kubwa nyingi sana. Ya kwanza ikiwa ni itasaidia sana katika kuondoa changamoto na migogoro isiyo ya lazima. Lakini pili, tunaamini kupitia umilikishaji wa ardhi wananchi wetu watapata nafasi na fursa ya kwanza kabisa kupata uhakika wa vipande ambavyo wanavimiliki kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ikiwemo kilimo, ikiwemo biashara, ikiwemo na makazi. Hivyo mradi huu umekuja wakati mwafaka na tunaamini utakwenda kubadilisha maisha ya Watanzania na kusaidia sana katika kuchochea ukuaji wa sekta mbalimbali.